Na kipindi kile ambacho umehama Julius Mtatiro, wengi walikuwa wanasema kwamba ni mtu ambaye umenunuliwa, wengi wao wakawa wanasema kwamba ukaribu wako wa Makonda ndio mtu ambaye amekushawishi zaidi mpaka kwenda wewe CCM. Ni kweli kwamba kwa sababu ya ukaribu wako na Makonda ndio ulisababisha kwamba wewe uweze kuingia CCM pia, au la? Nataka nifahamu pia, uliamua kuingia CCM kwa sababu tu ulianza kuona kwamba chama kwamba tayari kimeshayumba na hakuna uhakika kwamba upande ambao ulikuwepo wewe kwamba mtakabidhiwa chama cha wananchi CUF?
Kwanza ishu ya Makonda amekuwa rafiki yangu kwa kipindi kirefu, naweza nikasema miaka mingi sana iliyopita.
Okay.
Nakumbuka mimi kipindi cha nyuma mimi nilikuwa katibu mkuu wa vyuo vikuu Tanzania, na kwenye zile platform za uongozi wa vyuo vikuu katika nchi baadaye Makonda alikuja akawa nadhani mwenyekiti wa vyuo vikuu Tanzania.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye forum pamoja, sisi tulikuwa senior leaders, senior former leaders, yani wale viongozi waliostaafu katika tawi hizo, baadaye wakaja kina Makonda. Kwa hiyo nimemfahamu Makonda muda mrefu na amekuwa mtu wangu wa karibu muda mrefu. Baadaye tulikuwa wote kwenye bunge la katiba na tumefahamiana muda mrefu, lakini kwa mwanasiasa wa level yangu huwezi kusema unajiunga katika chama kingine kwa sababu ya mtu, labda utakuwa ni mpumbavu, na ingekuwa hivyo basi ningepaswa kuondoka upinzani muda mrefu sana uliopita.
Okay.
Kwa hiyo urafiki wangu wa tokea zamani na Paul Makonda au kwa sababu ya mimi kuondoka na upinzani.
Naam.
Lakini jambo la pili ni hili ambalo wanalisema la kwamba labda niliondoka baada ya kuwa tumeona kwamba upande uliokuwa nikiunga mkono hautakabidhiwa chama.
Okay.
Sio kweli, kwa sababu wanaweza wakaenda hiyo tarehe ngapi wakakabidhiwa chama.
Okay. Okay.
Nadhani nilivyoondoka nilizungumza kwa kifupi sababu ambazo wananifanya niondoke. Mojawapo nilieleza kwamba nimeona nimetumia muda wangu mrefu sana katika siasa za upinzani, lakini pia kwa ndani ya siasa hizo nimekutana na mapungufu mengi ambayo yamenifanya nione kwamba siwezi kuendelea kutumia vipaji vyangu vizuri sana.
Okay. Okay.
Kwa mfano, pamoja na kwamba nimekuwa mwanasiasa wa upinzani muda mrefu, lakini pia nilikuwa na bahati mbaya kupigwa vita sana, kupigwa vita kubwa sana ndani ya chama nilichokuwemo.
Okay. Okay.
Nimepigwa vita kubwa sana ndani ya umoja wa upinzani.
Okay.
Hata tulipokuwa tumekwenda pale kugombea Segerea, nilipigwa vita sana, vita vya ndani ya chama na nisikilize sasa,
Okay. Yaani hizo vita Julius ulikuwa unapigwa pia tena kwenye umoja wa nani wa UKAWA, I mean unamaanisha ama?
ilianzia ndani ya chama changu mwenyewe, ikaenda pia katika hiyo UKAWA wenyewe. Kwa hiyo pana mambo mengi sana ambayo nimeyapitia upinzani mpaka nilivyojiridhisha kwamba hapa sio mahali sahihi pa mimi kuwepo kwa muda huu na mbele ya maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuondoka, lakini sababu ziko, nimewahi kuzisema chache, zingine nimezitunza, sio lazima niseme kila kitu kwa wakati huo, lakini nataka kuhakikishia kwamba niliondoka baada ya kujiridhisha kabisa kwamba ni mahali pasiponifaa tena kwa sasa na mbele ya safari ya siasa ya maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo nilijiridhisha kwamba sipaswi kuendelea kuwa upinzani.
Okay. Wengi walitegemea kwamba ni mtu ambaye utakuwa na Maalim kwa muda mrefu kwa sababu ulikuwa upande wake na ni mtu ambaye ulikuwa na nguvu nyingi zaidi. Sasa ni sehemu gani nataka nikuulize wewe Julius Mtatiro, kwa sababu mgogoro bado unaendelea na wengi ambao walikuwa wanasema kuna kipindi kwa inasema kwamba nani profesa wakati anajiuzuru alileta barua, lakini barua haikuweza kukabidhiwa huko kwenye sio kamati kuu, kwenye vikao vikuu vyenu vya ndani ya chama. Unataka tukuambie wewe ni sehemu gani ambayo unahisi kwamba Maalim aliteleza au kitu gani ambako Maalim alikosea mpaka mgogoro umeibuka tena upya na ukaendelea mpaka kufikia hapa ambako ulikofikia?
Nadhani kubwa ni shida ambayo inavikuta hivi vyama, nadhani ni kuviendesha kwa kujenga watu.
Okay.
Nadhani ndio kitu kinachoigharimu. Kwa mfano, nakumbuka CUF ilikuwa imejengwa hasa kwa bara, ilikuwa imejengwa, akijengwa Lipumba peke yake.
Okay.
Akikuwa chama ambacho kinajenga vision ya taasisi. Wakiwa kwenye majukwaa actually ilikuwa unasikia tunazungumza sana, nchi inapaswa ijijenge kitaasisi, inapaswa iongoze kitaasisi, lakini katika vyama vya upinzani jambo hilo halipo. Wanaoongoza vyama hivyo ni watu na wamefikia kwenye mifuko yao. Kwa nadhani hicho ndicho kilicho Zuru sana chama cha CUF, na ndio maana ilifika wakati mpaka Lipumba alijiuzuru, alafu baadaye akarejea tena kwa nguvu, lakini nadhani ni kwa sababu ya utamaduni wa ndani ya chama wa kulea watu badala ya kulea taasisi. Naamini kwamba chama kilikuwa kinajiongoza kitaasisi tokea zamani, kiongozi angekuwa anaondoka na anaondoka, lakini naona kiongozi anaondoka alafu anakuwa na maamuzi ya kurudi muda anaotaka hata baada ya mwaka mzima, na anasema yeye bado ni kiongozi. Hiyo tu ni dalili tosha kwamba hiko chama sio chama ambacho kinajiongoza kitaasisi. Kwa hiyo nadhani na mifumo hii nadhani waliweka wenyewe kina Lipumba iweze kuwasaidia mbele ya safari.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nadhani wataendelea kukichezea, lakini sasa kubwa kuliko yote ni hiyo kwamba actually kitakufa kwa sababu chama cha siasa na kwa asili ya siasa za bara ambapo wananchi wanataka kushughulika na ajenda zao, msipofanya hivyo wanaondoka katika chama chenu. Na siasa za bara sio za kimisimamo, kwamba watu wakipata chama chako kwa sababu ya msimamo fulani, watu wanapata chama chako kwa sababu ya maswala. Kwa hiyo nadhani kwamba pia CUF ilishapoteza hiyo credibility ama heshima upande wa bara, na kwa hiyo itakapomaliza mgogoro haitakuta wanachama huku chini.
Okay. Okay.
Na mifano kadhaa imekuwa hivi karibuni imeshiriki katika chaguzi mbalimbali hizi za marudio. Nakumbuka pale Vingunguti 2015 CUF ilipata kura nyingi sana, karibia kura zaidi ya 10,000, lakini walivyoweka juzi diwani, Lipumba alivyoweka juzi diwani amepata kura 300.
Okay.
Sasa jiuliza wale wana CUF zaidi ya 6,000 wameenda wapi? Kwa hiyo hizo tu ndio dalili ambazo pia zitatokea serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Nadhani chama chenyewe kitakuwa kinajizika rasmi, hasa upande wa Tanzania bara ambao pia mimi ni mwananchi na nipo.
Okay. Julius, tunafahamu kwamba chama chochote pia huwa kinaongozwa pia na katiba, na tunafahamu pia kipindi ambacho nyinyi mlipokuwa CUF na inavyoonekana kwamba wengi wao walikuwa si watu wa kuifuatilia katiba na kujua kwamba katiba ya chama inaendaje na inasemaje pia, na ndio maana haya yote sasa hizi yanaendelea pia kutokea. Kwa nini kwamba haya yanatokea na nyinyi mlikuwa mnaifahamu katiba iko vipi kwa kile kipindi?
Sasa kwanza ujue kwamba haya matatizo yenyewe wakati yanatokea, mimi sikuwa kiongozi.
Okay.
Sikuwa kiongozi wa chama.
Okay.
Mimi nimerudi katika uongozi baada ya mgogoro pia umeshatokea na umetokota.
Okay.
Na mkutano mkuu ulipoitishwa ukavunjika, ndio baraza kuu likaniomba kusaidia kuongoza kamati ya uongozi.
Okay.
Kwa hiyo mambo yaliyotokea huko nyuma, mimi sikuwa kiongozi wa chama na sikuwemo katika chama kwa maana ya katika uongozi. Nilikuwa mwanachama wa kawaida ambaye sijihusishi na mambo ya uongozi wa kitaifa.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kuna mambo ambayo utapaswa kuwauliza watu waliokuwa viongozi wa chama wakajua nini kilichotokea na waliwezaje kuyalea matatizo hayo yakafikia hapo yalipoweza kufikia.
Okay. Okay. Julius, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako pia, na asante pia kwa sababu umeniheshimu pia sana na kuiheshimu pia ICON TV, na tumepata fursa pia kuzungumza nawe kutokea huko kwa kijijini ambapo ulipokuwepo sasa hivi.
Nakushukuru sana.
Shukrani.